Tupo na DJ hapa The Place Pub, Chino Wanaman, na natumaini umefurahi matokeo ya leo.
Of course, kwa sababu kila mtu anapenda matokeo mazuri kwenye timu yake. So kila siku tunavyozidi kwenda timu inazidi kushikana, ina recover. Mimi nafikiri NBC imekuwa ngumu, kwa hiyo ukipata pointi 3 tena kwa magoli mengi lazima ufurahi mzee wangu.
Tena zidi ya Tabora, Nyuki wa Tabora ambao wamewafunga Yanga, wamewafunga Azam.
Sisi ni vigogo vya wale ambao wanaowapasua, sisi ndio waga tunawapasua. Kwa hata ukiangalia game ya kwetu sisi ile ya dabi ya Kariakoo ni kama mapenzi fulani. Lakini Simba ni timu nzuri, Simba ni timu kubwa na kila atakayekuja mbele lazima achapwe mzee wangu. Yaani huo ndio
Hata mtani wenu tarehe 8 mwezi wa 3 mnakutana.
mapema sana. Yaani kama vitafanyika vitu ambavyo viko sawa, mapema sana. Ila ikiwa ndio ile mbeleko mbeleko kina nani wale, yule refari wanaomuita nani?
Kayoko.
Kina Kayoko. Sawa. Lakini kama kweli atapatikana refari mzuri, kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi, kila mtu ataangalia. Mimi naamini tutalipikiza kile kisasi ambacho tumetoka kudhulumiwa.
Ndio. Michezo 14 imebakia. Unaona mkitoboa yote michezo iliyobakia?
Nani anamzuia Simba wewe unavyoona?
Tegemea na hali ya mchezo.
Sasa nakuuliza na wewe, nani unaona anamzuia Simba?
Yanga hawezi mzuri.
Anamzuiaje sasa? Kwa kikosi kipi? Kwa timu gani? Nani anaweza?
Hawana timu kabisa.
Sasa si Alesa, hata wewe ukichukuliwa unacheza pale Yanga.
Mimi napata namba Yanga.
Sasa kwa nini usipate? Sasa ni timu au kikundi mzee?
Chino bwana.
Yaani niulize vitu vya msingi bwana. Of course kidogo Azam wanaonyesha kitu.
Azam Singida.
Singida wanaonyesha kitu, lakini sio Yanga. Hebu nipe sababu ya wao kutoka Azam Complex kuja KMC. Nigeo sababu. Ni timu ambayo inatapatapa bado haina, sio nikwambieje mzee wangu.
Wanahama hadi uwanja.
Wanahama hadi uwanja. Sasa walipokuja walipo na sisi tupo. Ubaya ubwela unaendelea.
Ubaya ubwela unaendelea.
Unaendelea.
Haina noma Chino.